Kutokea Moshi, zikiwa zimepita siku 16 tangu mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Samanga wilayani Rombo, Sixtus Kimaro mwenye umri wa miaka 7 afariki dunia kwa madai ya kuchapwa viboko na mwalimu na kumsababishia umauti. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limeamua kumsaka mwalimu huyo James Urasa kwa kutumia mitandao ya kijamii baada ya kutorokea kusikojulikana. Mwalimu huyo anatuhumiwa kwa kumsababishia kifo mwanafunzi huyo Julai 17 mwaka huu baada ya kumchapa viboko katika sehemu mbalimbali za mwili wake kwa madai ya kupiga kelele darasani, ambako mwalimu huyo baada ya kubaini mwanafunzi huyo amefariki dunia alitoroka shuleni hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo Julai 17 mwaka huu, ambapo alisema baada ya mwalimu huyo kutoa adhabu hiyo kwa mwanafunzi huyo alitoroka kusikojulikana baada ya kubaini mwanafunzi huyo amefariki dunia. Katika uchunguzi wa kitabibu ambao ulifanywa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC Julai 19, ndugu wa marehemu Odilo Shayo amesema kuwa baada ya daktari kufanya uchunguzi wa kina alibaini kuwa mwanafunzi huyo alifariki dunia baada ya kuumia sehemu ya ubongo wa nyuma ambao ulisababisha damu kuvuja kwenye ubongo. Hata hivyo, Agosti 2 mwaka huu kulisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kutoka jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro ikieleza yoyote atakayemwona mwalimu huyo atoe taarifa polisi ili aweze kukamatwa. Hii ni Uhondo TV tukiwa tunakuletea taarifa zinazojiri ndani na nje ya nchi.